Wa shule will be prepared kuwapatia meza.
Juma moja baada ya muungano wa walimu wa sekondari KUPPET kutia sahihi mkataba wa makubaliano na mwajiri wa wanachama wake TSC, walimu wamelalamikia matozo mapya ambayo yamewekwa kwenye mishahara yao. Kulingana na viongozi wao kutoka kaunti za Nakuru na Narok, walimu walipata nyongeza ya mishahara ila matozo hayo yamechukua zaidi ya nusu ya nyongeza hiyo na pia hawakuhusishwa wala kupewa sababu kamili. Ken Gachuhi anaarifu.
Siku chache baada ya tume inayosimamia huduma za walimu TSC kutangaza nyongeza ya mishahara, walimu sasa wamelalamikia matozo mapya kwenye mishahara hiyo.
Yesterday, teachers were expecting to smile all the way to the bank so that because of the CBA increment. Unfortunately, as we are talking right now, there is a new deduction called KUPPET Swirl on the pay slips of teachers. This extra deduction that is on the teachers' pay slips right now is illegal.
Teacher Service Commission must also tell us if they have colluded with the national office. We have asked the national office what is it that is happening on the payslip of our teachers, and they have disowned.
Kulingana na muungano wa walimu wa KUPPET tawi la Nakuru na Narok, hawakujulishwa kuhusu matozo hayo ambayo yanadaiwa kuelekezwa kwa chama hicho bila wao kufahamu.
Where did that KUPPET swirl come from? Give us the meaning of that swirl and return the money back to the teachers, and you stop the deduction with immediate effect.
It is illegal and we are not even aware. We even don't know the procedure because as a member of KUPPET, there is that dues which you are supposed to be deducted, and that one is legal because they are bargained for the CPA. But now this one, we don't know. There is no explanation.
Sasa wamewataka viongozi wakuu wa KUPPET pamoja na tume ya TSC kuwapa maelezo kamili kuhusu matozo hayo na kurejesha pesa hizo kwa walimu, la sivyo waelekee mahakamani.
Whatever was given with the right hand has been taken away with the left hand. Many other deductions have been done earlier. We had the shift thing. We also had the housing, which the teachers did not endorse. We are asking that the teachers be respected, and we are heading to the courts if this deduction is made next month.
Ken Gachuhi, KTN.
Walimu